Habari za wakati huu ndugu zangu, tunashukuru nyinyi nyote ambao mnazidi kufuatilia masomo yangu ya Ibunji Online TV. Siku ya leo nimewaletea mafuta haya hapa ambayo yanafahamika kwa jina la kinga takatifu la mashetani na majini. Ni miongoni mwa mafuta ambayo watu wote walioyatumia mafuta haya basi yamewasaidia. Hakuna mafuta ambayo ni mazuri kama mafuta haya ya kinga takatifu la mashetani na majini. Kwa hiyo kabla sijaendelea kutoa somo langu, basi naomba muweze kusubscribe nyinyi nyote ambao bado hamjasubscribe, pia muweze kulike na kushare video hii kwa wenzenu pia, ili wao na wao pia wanufaike kwa elimu hizi mujarabu. Ndugu zangu, duniani hapa kuna wachawi na majini. Hawa viumbe ni watu ambao wanadhorotesha shughuli za binadamu, ni watu pia ni viumbe pia ambavyo vinapunguza nguvu kazi za taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nimewaintroducea mafuta haya, ni mazuri sana. Ndani mna kichupa kama hiki mnavyokiona ndugu zangu. Kwa nje kiboksi chake kinasomeka hivi: kinga takatifu la mashetani na majini namba 1. Kwa hiyo haya mafuta unaweza kutumia kwenye kinga ya nyumba. Haya mafuta pia unaweza kutumia kwenye kinga ya kiwanja. Haya mafuta pia unaweza kutumia kwenye kinga pia eneo lako la biashara, lakini haya mafuta pia unaweza kutumia kwenye kinga eneo lako la kazi. Lakini pia mafuta haya pia unaweza kutumia kama kinga eneo lako la shamba au zizi. Mfano eneo jinsi gani utatumia mafuta haya kwa mfumo wa kinga. Ndugu zangu, popote utakapoyatumia haya mafuta kama kinga eneo ambalo utakuwa umeliweka, kwa sababu wachawi huwa wana asili moja, huwa wanatumilia paka, mbwa, kuku, kunguru na bundi. Kwa hiyo utakapotumia mafuta haya, ukiona hawa viumbe niliowataja wamekufa, aidha bundi, panya na hata pia kunguru na hata pia mbwa na paka wamekufa kwenye mazingira ambayo ni karibu na dawa hii, basi ujue ni mchawi alikuwa anajaribu kufanya yake, kwa sababu mchawi huwa haingii kama yeye. Huwa anajibadilisha kwa mfumo wa paka, huwa anajibadilisha kwa mfumo wa mbwa, huwa anajibadilisha kwa mfumo wa panya. Utakuta ndani pia kwenye nyumba panya wanakimbia kimbia wengi, basi jua hao sio panya, hao ni vikaragosi. Kwa hiyo namna ya kutumia mafuta haya kama kinga eneo la nyumba, unafanya hivi: unachukua mafuta haya ya kinga takatifu ambayo ndani mna kibox kama hiki hapa. Ukishachukua mafuta haya unaenda kwenye kona zote za nyumba, za chumba chako, unachukua vumbi, mchanga ulioko kwenye kona ya chumba, kwenye kona ile, changanya na mafuta haya, alafu bandika hapo hapo chini. Nenda kwenye kona nyingine, hadi kona zote unabandika. Unapaka, unachanganya mafuta haya na huo mchanga ukiwa huongei na mtu yoyote ile zaidi ya wewe kunuia kwamba mchawi yoyote atakayejaribu kuingia kupitia kona hii, basi akutane na mkuki wa dawa hii umchome papo kwa papo. Kwa hiyo unapaka kwenye kona ya kushoto, unaenda ya kulia, na unaenda tena na kona nyingine, unaanza kushoto unaenda kulia. Kwa hiyo ukipakaa kwenye kona zote nne za shamba, kona zote nne za nyumba, unapakaa pia na katikati ya eneo lako la chumba. Mchawi yote atakayejaribu kuingia humo ndani atakutana na mkuki huu, na akikutana na mkuki huu, ukiamka asubuhi unaona kiumbe kila alichokiagiza kije kukudhuru kimekufa. Kwa hiyo ukiona umeyatumia haya mafuta, paka amekufa katika mazingira ambayo unaishi, panya, bundi, kwa sababu kuna wengine pia nimewapa mafuta haya wameniletea mrejesho. Kwa mfano ukitazama kuna mtu mmoja hapa naye akaleta mrejesho huo, lakini kuna mtu mwingine pia naye akaleta mrejesho huo hapa pia. Kwa hiyo ni mafuta ambayo hakika ukiyatumia basi unapata majibu mazuri sana. Lakini pia kuna wengine pia unaweza kutumia kama kinga eneo lako la shamba. Unafanyaje? Katika eneo la shamba lazima kuwe na kona nne, na hizo kona nne unaenda unaanza na kona ya kwanza, unachukua mchanga kwenye kona eneo la shamba. Ukishachukua ule mchanga kidogo tu, ukishauchukua ule mchanga, Chukua, mimina hii dawa kiasi, ukisha mimina basi rudishia ule mchanga pale eneo lako la kona. Kwa unafanya hivyo kwenye kona zote, unachukua mchanga, unaweka kwenye mkono, ukishaweka kwenye mkono, unachukua hii dawa, unaichanganya kidogo na ule mchanga. Baada ya hapo unaweka eneo lile lile, unairudishia pale pale, usiifukie. Yani unachukua, unachota, unaweka kwenye mkono, unamimina dawa, unachanganya na dawa yako, baada ya mchanga unarudisha pale. Kwa unafanya hivyo kwenye kona zote nne na katikati ya shamba. Mchawi yote akitaka kuvuta mazao yako basi anakufa papo kwa papo. Kwa hiyo tunachotaka kila mtu abaki na halali yake. Usitake kufanikiwa kwa kuwanyonya wenzako au usitake kuwafanikiwa kwa kuvuta mali za wenzako pia. Kwa hiyo eneo hili nadhani nitakuwa nimeeleweka. Lakini pia unaweza kutumia dawa hii pia kuweka kinga pia eneo lako la zizi. Na unafanya hivyo hivyo, kama ni zizi na kona nne, basi kila kona una mimina dawa hii, unachanganya na mchanga wa eneo lile, tena unarudisha pale pale. Unafanya hivyo kwa kona zote katika mazizi yote. Nakwambia kuwa hakuna mchawi ambaye atasogea hapo. Lakini pia kama una kiwanja hakiuziki, una kiwanja watu wanakucheleweshea usijenge, basi chukua dawa hii. Ukishachukua dawa hii, kamwage kuzunguka kile kiwanja, ukimwaga au ukimwage kwa manuizi. Nakwambia hakuna mchawi ambaye atakiloga kiwanja chako ili usijenge. Kwa hiyo ndugu zangu, mafuta haya ya kinga takatifu ni kinga nzuri sana. Mchawi yeyote akikugusa ukiwa unatumia mafuta haya anaumwa. Mchawi yeyote akikugusa ukiwa unatumia mafuta haya anaweza kafa. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ni mazuri sana sana ndugu zangu. Naombeni myatumie, naombeni myafaidike nayo. Lakini pia kama una jini mahaba, tumewahi kuona kuna dawa nyingi sana za majini mahaba ndugu zangu. Kama una jini mahaba sugu, we tafuta mafuta haya ya kinga takatifu, unajipakaa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Au kama una kila aina ya majini, jipakae haya mafuta kwa muda wa mwezi mzima. Hatokaa akasogelea jini yoyote ile kwenye mwili wako, hata kaa akasogelea kikaragosi yoyote ile kwenye mwili wako. Lakini pia kama kwenye nyumba pia ukilala unaota mandoto ya ajabu ajabu, basi tafuta mafuta haya ya kinga takatifu, tumia kujipakaa wakati wa kulala, na kuambia utalala usingizi mzuri sana, utaota ndoto nzuri, utaota ndoto mbaya. Ndugu zangu, ndimi Dr. Fungilwa, napatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge. Namba yangu ni hiyo hapo mnavyoiona inapita kwenye video. Kama kuna mtu ana maswali, naombeni aniulize. Pia natibu maradhi katika ofisi yangu, natibu maradhi yanayotokana yanayemkumba mtu kutokana na vyakula anayokula, lakini pia natibu maradhi ambayo mtu anakumbana nayo kutokana na nguvu za giza. Nawakaribisha sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana, nawakaribisha Njombe.